Darasa. Na hapa tupo JKU kama JKU, tupo kwa ajili ya kuonesha wanajamii jinsi ambavyo tunalima na jinsi ambavyo wao wanatakiwa kulima. Na hichi ni kilimo aina ya eggplant. Hapa unaona partition mbili, tupo katika partition ya jamii eggplant jamii aina ya mapunga. Pale tupo partition ya aina ya mabilingani ambayo mbegu yake ni variety ya kiboko. Sasa hapa hii mpaka kufikia hapo ina kama mwezi mmoja na siku 10. Na hapo ndo unaiona inaanza kuzaa. Ile kule ina mwezi mmoja na nusu. Na ile kule tayari kwa kuvunwa. Hii hapa ndo mwanzo inaendelea kuzaa.
Hii kawaida nyie mnalima kama nyie au
Ni kawaida sisi kama JKU tunalima katika makambi yetu yote ambayo kwamba unayakuta hapa Zanzibar. Mengine yanakuwa yanalima vilimo tofauti. Hichi tunalima sisi kama JKU,
mnatumia nyie kwenye kambi tu, lakini maana siyaone kwenye masoko.
tunalima sisi. Tunalima katika kambi na tunakuwa tuna hii mbegu ilikuwa imepotea muda mrefu, lakini sasa tumeirejesha na tunaendeleza kulima.
Haya, asante.
Karibu sana mheshimiwa. Pamoja na
Nyanya au sio?
nyanya chungu, nyanya ngogwe, tunaziita nyanya ngogwe. Lakini hizi nyanya zina asili ya utamu kiasi fulani, tofauti na zile nyanya nyingine ambazo zina asili ya uchungu moja kwa moja. Na hizi kama unavyoziona hizi sasa hivi zimeshageuka rangi. Asili yake zipo katika rangi mbili. Zipo katika rangi nyeupe, zipo katika rangi nyekundu. Hapa tayari hizi kwa kula. Wengine wanakuwa wanahisi kama zile nyeupe ndio tayari kwa kula, ila ukifikia hali hii, kwa sababu hali hii ndio mzuri zaidi hasa kwa hoteli, maana yake inakuwa ni biashara zaidi.
Sawa sawa.
Na hapa hizi ndio tayari kwa kula.
Haya, asante.
Karibu sana.
Kuna vibao hivi vya mikate tunatengeneza katika viwanda vyetu pamoja na vipande. Kuna viatu hivi vya mtarawanda urithi wangu hizi. Kuna vibao hivi pia tunatengeneza katika viwanda vyetu. Karibu jione na nguo zetu huko ndani.
Huko kwa naona.
Ha?
Naona.
Tunashona. Karibu sana mheshimiwa, kwa majina M33477 Service Girl Rukia Mbaruku Haji. Mheshimiwa, karibu katika banda la JKU zoni ya Pemba. Naweza kupikaji wake inakuwa ni ya chan kiwiti ambayo kuwa ni ya kijani kama inavyojionyesha. Hii unapara, baadaye unakata, unatia chumvi, unasaga na mbirimbi, unaweka katika kopo kama hizi, inakuwa tayari kuliwa. Lakini mheshimiwa, hapa tuna jamu za aina mbili, jamu ya matunda pamoja na jamu ya tungule. Mheshimiwa, jamu ya matunda hii nimetumia matunda ya aina tatu ambayo ni chungwa, embe pamoja na papai. Mheshimiwa, usindikaji wake huu unasaga matunda ya kiasi na kutengeneza shepu za aina tofauti tofauti kama zinavyojionyesha hapa. Mheshimiwa, hapa nimetengeneza vileja vya unga wa kawaida, lakini vile vile nayo ladu ya mtama kama inavyoonekana katika bakuli langu. Mheshimiwa, hapa nimetengeneza ubuyu wa embe pamoja na ubuyu wa kawaida. Pia ipo kashata ya chicha ambayo ni ya asili, lakini ipo kashata ya fagi. Mheshimiwa, hapa lipo banzi la kawaida, lakini lipo bobwe. Naweza kukuelezea bobwe ni kitu gani? Bobwe ni chakula cha asili ya Kizanzibari ambacho kuwa hichi upikaji wake ni mchanganyiko wa nazi, sukari pamoja na unga wa ngano pamoja na iliki. Nimetengeneza, baadaye nikakata shape ya pembe nne, nikafunga kwenye majani ya mgomba, nikaweka kwenye sufuria. Baada ya kupata
Kwanza kuwapongeza JKU kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya pamoja na kazi kubwa ya ulinzi ambayo kimsingi ndiyo jukumu letu la mwanzo, lakini kuendelea kufanya shughuli nyingine mbalimbali za kiuchumi kama ambavyo kamanda wenu mkuu au kamanda wetu mkuu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyoelekeza, kwa tuendelee kufanya na shughuli nyingine nje ya ulinzi, ikiwemo kujishughulisha na shughuli za uzalishaji kwenye kilimo, lakini pia kwenye Suala la ujasiriamali, tumekagua maeneo mbalimbali ya kilimo. Kwa kweli mfano tulioona pale ni mzuri, kwa tumepanda na ni mboga mboga mbalimbali ambazo zimenawiri. Kwa hiyo hii inatupa nafasi ya kuweza kushusha taaluma hii kwa wananchi wengi zaidi, ili waweze nao kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo ambacho kina tija. Lakini hata shughuli hizi za ujasiriamali, kazi za mikono ambazo tumeziona kwa kweli zinafurahisha na zinatia moyo. Lakini pia niendelee kuwaomba haya yote ambayo tunayafanya kama JKU itusaidie sisi ndani, kwa maana ya kuweza kujitegemea kwa chakula, lakini pia na kuwezesha kwenye mambo mengine. Lakini pia kama taasisi ya serikali tuwafikishie na wananchi wengi. Wananchi wetu wanajaribu kufanya shughuli mbalimbali, lakini uelewa, uwezo wao, skills zinakuwa ziko ndogo. Sasa kwa sababu sisi tuko more advanced kwenye jambo hili, basi tushuke chini tuweze tukawafahamisha wananchi wetu kupitia vikundi vyao na forum mbalimbali ambazo wanajikusanya, ili na wao waweze kujua hivi tufanye ujasiriamali kubwa zaidi. Mwelekeo wetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema ni kuwasaidia wananchi. Tumeahidi ajira 300,000, hatuwezi kuzitoa katika mfumo rasmi wa kiserikali, lakini tunaweza tukazitoa katika utaratibu huu wa watu kufanya shughuli mbalimbali, kujikusanya pamoja, wakaweza kuuza bidhaa, alafu maisha yao yanaenda. Na kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais katika hili iko vizuri, mmeona tumekuwa na changamoto kubwa tatu kwenye suala la mitaji, tunatoa fedha kupitia CRDB. Tulikuwa na changamoto kwenye taaluma, kwa hivyo taasisi yenye dhamana ya kutoa taaluma kwa makundi mbalimbali zinaendelea kufanya hivyo. Sasa na nyinyi niwaombe tuungane na hizo taasisi nyingine ili kutoa hii taaluma. Lakini nyingine ilikuwa ni vituo vya wajasiriamali ambavyo tunavijenga sasa hivi, kila wilaya tunajenga. Kwa azma hii isibakie katika maono ya Mheshimiwa Rais tu, na sisi tuweze kuifikisha kwa wananchi walio wengi ili wanufaike. Mwisho wa siku tuone watu wote wamejiengage katika shughuli mbalimbali za kuongeza kipato ili waweze kumudu na kukidhi mahitaji ya kifamilia. Lakini pia mwisho wa siku tutakuta uchumi kwa jumla wa nchi umekuwa kwa sababu ya kazi za mtu mmoja mmoja ambaye anafanya. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza JKU chini ya uongozi wa Kanali Daima. Kazi hii ambayo mmetuonyesha hapa inaweza kabisa pia tukaishusha kwa watu wetu ili ikaweza kuleta tija kwa watu wengi zaidi. Kwa hivyo hongereni sana na asanteni sana.